Janet, kitu gani kile ambacho nakitamani ambacho kikifanyika kwenye mwili wako utajisikia vizuri mama?
Mimi kwa kweli ninachotamani na ambacho kikifanyika nitafurahi ni matibabu ya miguu, kwa sababu miguu yangu mimi haikunjuki, imejikunja kama mnavyoona, hainyooki. Kwa hata nikilala ni siwezi kunyoosha miguu, nageuka tu, lakini miguu haikunjuki. Kwa hiyo kama nikipata matibabu na kufanikiwa kunyooka nitafurahi sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumerudi tena hapa Kitunda Nyangasa na tumekuja kumuona kwa mara ya pili mwanadada Janet, na kurudi hapa ni kujua nini kinaendelea baada ya kutoa taarifa ya kwanza, alafu atatuelezea na nini ambacho kinahitajika. Ungana na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, niko naye Simon Ezekiel. Twende tukazungumze na mwanadada Janet atuambie yaliyojiri baada ya sisi kuja kwa mara ya kwanza. Janet, mambo?
Safi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Sasa hivi uko poa kidogo?
Sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Tulipokuja mara ya kwanza ukaja ukaongea mahitaji yako mbalimbali, ukaongea unahitaji wheelchair, lakini pia unahitaji mambo ya lishe, kingine na vitu vya matibabu zaidi. Hebu niambie mambo yaliendaje?
Mimi kwanza ningependa kuwashukuru sana nyie tangu mlivyokuja na mlivyotoa hii taarifa yangu. Kwa kweli nashukuru kwa kuwa kile nilichokiomba kwa asilimia kubwa Tanzania wamenisaidia. Nashukuru sana kwa wote mliotoa, na niliomba wheelchair, ni kweli nashukuru nimepata tena zaidi ya moja. Nashukuru sana kwa mliobarikiwa kutoa, na pia wengine mnaoendelea kutoa na shukuru pia. Lakini kwa sasa hivi naendelea vizuri kiasi na bado naendelea kufuatilia matibabu zaidi kwa ajili ya kuanza matibabu hospitali na kutafuta madaktari zaidi kujua tatizo zaidi katika mwili. Ila kuhusu wheelchair na michango mingine, nashukuru sana kwa watu wote mliotoa, hata kwa mawazo tu ya kutushauri, nashukuru.
Kwa hiyo hapa sasa hivi Janet, kitu ambacho Watanzania wanatakiwa wapigane na wewe, watoe walichonacho, kiwe kidogo kiwe kikubwa, ili uweze kutoka hapa na kwenda hospitali.
Ndiyo, kwa sasa hivi kwa upande wa wheelchair nashukuru Mungu mmenisaidia. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania nilikuwa ninawaomba wanisaidie tena kwa mara nyingine. Kidogo mlicho nacho jamani, mnisaidie niweze kutafuta hospitali, niweze kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi na vipimo zaidi, ili hali yangu angalau na mimi iweze kuwa nzuri.
Janet, natumaini pia Watanzania ni watu wema, wataungana na wewe na tutaungana na wote kwa pamoja kukuchangia na ili uweze kwenda hospitali. Lakini mimi ninachokiamini utaenda kupona. Muda si mrefu hali yako itakaa sawa, na utakapopona kabisa na imani unatamani tena kurudi chuo.
Ndiyo, nitakapopona nitawashukuru sana, na imani yangu kubwa nitarudi chuoni, nitaendelea na masomo, nitatimiza ndoto zangu.
Ndoto zako zile za kuwa mkalimani, sio eh? Maana naamini ulikuwa unataka kuwa mkalimani.
Ndiyo, ndoto yangu ya kuwa mkalimani wa lugha bado haijaisha. Jamani, naomba mnisaidie, na mimi pia nahitaji kupata elimu.
Mimi na imani Janet, watu wanakusikia. Na imani watu wengi pia hata tulivyotoa walipokea na wakaanza kutoa walichonacho. Na hii mara ya pili na imani utaenda hospitali na utakuwa vizuri kabisa.
Asante, nashukuru sana, na Mungu awabariki kwa wote mtakaotoa, na hata ambao mtanishauri chochote, namba ni zile zile jamani, mnakaribishwa sana, na Mungu awabariki sana pale mtakapokuwa mnatoa.
Labda namba ungewakumbusha tena Janet.
Namba ni 0762 20 91 47 au 06 94 23 01 77. Zote zimesajiliwa kwa jina la Joyce Masatu.
Okay, na pia Janeth, unapendelea kula nini wewe? Maana mama ameniambia kwenye kula hakuna tatizo, tunapendelea kula nini?
Mimi kwa sasa hivi nakula chakula cha aina yoyote, sibagui. Kwa hiyo chakula chochote nakula, ugali, wali.
Haya basi, naamini kuna wengine ambao wanaweza wakaleta hata chakula wakasaidia lishe mbalimbali. Naamini hata kuna hizi supplement zinauzwa madukani, wanaweza wakaleta ili angalau basi afya yako izidi kuimarika zaidi.
Ndiyo, ni kweli. Hata hizo supplement pia nikipata nitashukuru pia, maana ni moja ya virutubisho vinavyotakiwa katika mwili. Kwa hiyo nitashukuru sana.
Na vipi kuhusu vidonda sasa hivi?
Vidonda bado ndo inabidi sasa tuvifuatilie zaidi kwa madaktari ili viweze kutibiwa.
Sana sana vidonda vya wapi na wapi vinakusumbua?
Vidonda vilivyopo kwenye miguu ambavyo vinafanya miguu isinyooke.
Okay, pole sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, mara ya kwanza tulipokuja tukaweza kuzungumza na mama, lakini leo kwa mara ya pili mama atazungumza na ataeleza pia uhitaji ambao unahitajika zaidi sasa hivi kwa haraka kuhusiana na Janeth. Mama, habari?
Ni nzuri.
Pole kwanza na kuuguza na pia nakupa hongera kama mama, umesimama kama mwanamke imara kuhakikisha mtoto wako unamwangalia bila kuchoka.
Asante. Ndiyo. Kwa kweli ninapenda kuwashukuru Watanzania wote baada ya kuwa wameona taarifa za Janeth katika vyombo vya habari. Wengi walinipigia simu, wengi walitupatia ushauri na pia wengi wametoa michango yao kwa ajili ya kumsapoti Janeth katika swala zima la lishe pamoja na kumsaidia wheelchair ambazo zimezidi moja. Kwa hiyo hapa tulipo tunapambana angalau aweze kuweza kukaa, isipokuwa kukaa bado anazunguka kwa sababu chini ya kukaa kule kuna shida pia ya vidonda vilikaa, kwa hiyo akikaa bado anaumia. Lakini tunaamini kabisa kwamba atakapokuwa ameshaanza matibabu rasmi ataweza kukalia wheelchair vizuri. Kwa hiyo hapa kuanzia wiki ijayo tutaanza kwenda hospitalini kwa ajili ya kushughulika na afya ya Janeth. Hivyo nipende kuwashukuru Watanzania wote na pia kuwaomba pale ambapo mtakuwa mnaendelea kuguswa, basi tutaanza matibabu kwa ajili ya Janeth. Endeleeni kutusapoti ili tuweze kumsaidia binti yetu afya yake iweze kurudi vizuri.
Haya, asante kabisa mama. Kwa hiyo sasa hivi kinachohitajika zaidi ni watu kuendelea kujitoa ili kuweza kupata angalau hela inayotosheleza hata kwenda kuanzia hospitali.
Ni kweli, ili tuweze kuanza matibabu kwa wiki inayokuja.
Basi Mungu ni mwema, atafanikisha.
Amina.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Janeth pamoja na mama yake. Wanawashukuru sana kwa kile ambacho mlijaliwa hapo awali wakati tulivyokuja kutuleta habari yake kwa mara ya kwanza. Lakini kwa sasa hivi zaidi ana uhitaji zaidi sasa wa kwenda kupambana hospitali, kwa maana sasa anahitaji kupata tiba. Alipata wheelchair sio zaidi ya, ni zaidi ya moja, na watu walijitoa, waliona habari yake wakaguswa, wakaleta wheelchair hapa na kweli zikagongana wheelchair zaidi ya moja. Sasa kwa pamoja jamani, naomba tuungane tuweze kumuinua Janeth hapa aweze kwenda hospitali sasa, akaangalie kwa kina zaidi, akaone nini ambacho kinafaa, aanze sasa kurejesha mwili wake, lakini pia kugundua hasa kinachomuuma, kama ni selimundu, je, iko wakati kwenye stage ipi na anatakiwa matibabu ya aina gani. Basi nachoamini sisi Watanzania ni watu wazuri sana na wenye upendo kweli kweli. Tuungane kwa pamoja ili tumuinue Janeth aweze kutimiza ndoto zake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Madam Tema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon Ezekiel.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.